Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Yes, habari yako mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. E bana, shukrani za kutosha zikufikia hapo kwa kuendelea kutufuatilia kila inapokuwa inaitwa leo. Heshima ni ya nyota 5 na saluti nyingi sana kuja kwako na mizinga mingi sana ya heshima ikurudie mtazamaji wetu, kwa sababu wewe ndio kila kitu na sisi tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wewe unakuwa unapata ripoti zote za kimichezo na burudani saa 24 siku 7 za wiki, kuhakikisha kwamba haupitwi na kitu chochote kile kwenye michezo na burudani. Kama kawaida, ripoti nilionayo ni kutoka ndani ya Simba Sports ambao kwa hivi sasa wapo kwenye ardhi ya Misri tayari kwa kuwavaa National Ahly kwenye mechi ya marejeano katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa kabla sijakujuza zaidi lipi ambalo limetokea Cairo, Misri, basi nikukumbushe kubonyeza neno subscribe kama haujabonyeza hilo neno mpaka hivi sasa. Usisahau pia kubonyeza alama ya kengele, kwa sababu hii itakuwezesha kuwa wa kwanza kuzipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Niite Swax ID nawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji na ndio na kusogezea ripoti kutoka ndani ya Simba Sports. Sasa kutokea Cairo, Misri, meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano Ahmed Ali ameweka wazi hali ya kikosi na kusema kwamba wachezaji wote ambao wameambatana kwa ajili ya mechi ya marejeano dhidi ya National Ahly wako vizuri, isipokuwa tu labda wale ambao wali sio sehemu ya kikosi, basi wale ndio wenyewe wamebaki nyumbani, akiwemo Aishi Manula, Ladack Chasambi na wenzake. Lakini wengine wote ambao kocha aliwapendekeza kwamba hawa watakuwa ni sehemu ya mpango kazi wake kuelekea mechi ya kupindua meza, mechi ya kibabe, wako vizuri, hakuna majeraha yeyote yale. Na kinachoendelea ni kwamba viongozi pia wa Simba Sports na benchi la ufundi wamekutana kwa pamoja na wachezaji vile vile kuzungumza nao kuhusiana na umuhimu wa mechi hii na kitu gani ambacho anatakiwa kukifanya ili kuhakikisha kwamba ushindi unapatikana. Unaona, kuwakumbusha tu kwamba hivi sasa wao ndio wenye jukumu mama la kuweka rekodi mpya ambayo Simba amekuwa wakiomba kila siku kuhakikisha kwamba wanafikia hatua ya nusu fainali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini vile vile nikwambie kwamba mwekezaji na rais wao wa heshima Mohamed Dewji ameshaweka ahadi ya bonus kwamba kama Simba watafanikiwa kwenda nusu fainali, basi wajue kwamba kuna kitita ambacho kitatoka kwake kwenda kwa wachezaji, benchi la ufundi pia, ikiwa kama sehemu ya motisha, kwa sababu yeye lengo lake kuu ni kuona siku moja Simba Sports inafika kwenye hatua ya fainali kabisa kwenye michuano hii na kuchukua kombe. Sasa hawawezi kufika huko kama hawafiki nusu fainali, lakini vile vile hawawezi kufika huko kama hawafungi timu kubwa zenye hadhi ya National Al Ahly. Licha ya kuwa hawa ni mabingwa watetezi wa michuano hiyo, lakini mwisho wa siku ni kwamba Simba Sports na wao pia wanahitaji pia kuweka rekodi ya kumtoa bingwa wa mashindano nje. Hapo ndipo kitendawili kizito kinapoibuka kwamba ni kweli Simba wanaweza wakapindua meza, kwa sababu ukiangalia mpaka hivi sasa National Ahly wenyewe tayari wana faida ya bao moja la ugenini. Kwa hiyo Simba ili waweze kumtoa National Ahly kwa wepesi zaidi, inabidi waweze kumfunga kwa aggregate kubwa ya mabao. Mfano kama wakimfunga bao 2-0, basi manake ni kwamba wao watakuwa wametinga nusu fainali moja kwa moja. Lakini kama watatoka 2-1, basi hapo itapigwa mikwaju ya penati ili kumtafuta bingwa au kumtafuta mwamba mmoja anayetakiwa kwenda hatua ya nusu fainali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. National Ahly na wao pia wanaendelea na maandalizi yao kuhakikisha kwamba wanaikabili Simba vyema na wanahakikisha kwamba hawaangushi pointi hata moja mbele ya Simba. Na hapo ndipo panapozidi kuwa patamu na panazidi kuifanya mechi hii izidi kufuatiliwa na watu wengi zaidi barani Afrika na hata nje ya bara la Afrika. Yote kwa yote, mtazamaji wa Umela Media, unaweza kuniambia kwamba ni nani ambaye unampa nafasi ya kuibuka na ushindi kati ya National Ahly na Simba pale Cairo, Misri? Nani unampeleka nusu fainali Na kwa sababu gani? Niambie bwana. Alafu pia usisahau kuniambia upo nchi gani, kama Tanzania, je, upo Mwanza, upo Shinyanga, upo Sumbawanga, upo wapi? Basi niandikie hapo na mambo yatakwenda vizuri zaidi. Kama haujabonyeza neno subscribe pia ni wakati wako wa kufanya hivyo hivi sasa, ili uwe unazipata taarifa zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Asante kwa kuendelea kutufuatilia, tuko pamoja nawe.